Naam, habari zenu ndugu zangu, wadau wa elimu ya nyota. Leo nimekuja na kitu kidogo, lakini ni kitu muhimu sana ambacho ningependa wengi muweze kukijua. Swala hili ningependa nijulishe habari za kuhusu mwelekeo wa kinyota. Mwelekeo wa kinyota una umuhimu mkubwa sana, umuhimu mkubwa sana katika nyota ya mtu. Kama unavyoona mshale wangu unaonyesha kuna mashariki ambapo ni moto, zinatawala nyota za punda, simba na mshale, ambao punda jina yake inaanzia na A au M au Y, na nyota ya simba jina yake inaanzia na E au Q, mfano Queen, mfano Elia. Mshale jina yake inaanzia na I ama U. Sasa maana yangu wengi mnafahamu, najua wengi mnafahamu kila nyota na herufi zake na majina yake, lakini maana yangu ni kukuonyesha uelekeo sahihi kwako, na uelekeo huu hapa katikati maana yake ni pale ulipozaliwa wewe, maana yake katika mkoa uliozaliwa wewe, katika kijiji ulichozaliwa wewe. Sasa kama unajijua wewe nyota yako ni nyota ya hewa, basi uelekeo wako utakuwa ni magharibi kutoka kwenu ulipozaliwa. Kama unajijua wewe ni mtu wa moto, basi uelekeo wako utakuwa ni mashariki kutoka kwenu ulipozaliwa. Kama unajijua wewe nyota yako ni nyota ya udongo, kwa mfano ng'ombe, mashuke na mbuzi, basi uelekeo wako utakuwa ni kaskazini. Kama unajijua wewe nyota yako ni maji, basi uelekeo wako utakuwa kusini, kama unavyoona ni nyota za kaa, nge na samaki. Sasa hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu wengi. Hakuna mchawi, wakati mwingine mambo yako mengi yanaharibika kwa wewe kukosea uelekeo. Chukulia mfano, huyu ni mtu wa nyota ya maji, amezaliwa hapa, alafu akatoka badala ya kuja huku kusini kutoka kijiji ama wilaya ama mkoa aliozaliwa yeye, lakini yeye akaelekea mashariki. Manake ni kwamba anaenda kwenye uelekeo wa moto. Sasa nini kitakachotokea? Manake huku atakumbana na misukosuko, atakumbana na mitihani mikubwa. Si kwamba hatoishi, ataishi, lakini atakumbana na changamoto kubwa zaidi kuliko ambavyo angeenda katika uelekeo wake. Angekumbana na changamoto, angeenda katika uelekeo wake, lakini angeweza kuzimudu. Lakini anapokwenda huku uelekeo ambao sio wa kwake, aidha ni uelekeo wa moto ama uelekeo wa hewa, basi anakutana na changamoto ambazo zinakuwa ngumu kwake kuzimudu. Sasa leo nataka niwasaidie wale watu ambao wamejikuta kwa bahati mbaya wameelekea katika uelekeo ambao sio, na tayari wameshawekeza, tayari wameshajenga, tayari wameshafanya mambo mengine. Unafanyaje? Sasa hapo ndipo ambapo panahitaji kutafutana ili kuweza kusaidiana, maana elimu ya muhimu haitolewi bure, ndugu zanguni. Elimu hiyo huipati kokote. Wote wataishia kukwambia bla bla, lakini utazunguka kwa waganga kama huko katika mwelekeo ambao sio sahihi, pengine ni huku, pengine ni huku, pengine ni huku, ambapo sio sahihi. Basi utazunguka kwa waganga, wewe utakoga dawa, utafanya nini, mambo yako bado yatakuwa ni magumu. Kinachokusumbua ni mwelekeo. Sasa unafanyaje? Hapo unahitaji unitafute mtabibu wako tuweze kusaidiana. Gharama itakuwepo, hakuna kitu cha bure hapa duniani, hakuna kitu cha bure. Namba zangu za simu ni 06, naziandika hapa kwa yule ambaye atapenda kuwasiliana na mimi ili aweze kusaidiwa kama amekwenda katika uelekeo ambao sio sahihi. Namba yangu ni 06 74 42 80 81, alafu mwishoni 91. Basi utaweza kusaidiwa kwa wewe ambaye umekwenda uelekeo ambao sio sahihi. Sasa unasaidiwaje? Cha kwanza unipatie majina yako sahihi ili niweze kujua wewe ni nyota gani sahihi. Sio nyota kwa kufata tarehe, tunafata herufi ya kwanza ya jina lako na lile jina ambalo limekukuza ama umezoea nalo limekukuza kwa muda mrefu. Sio majina ya utani, majina AKA, hapana, jina lililo kukuza kwa muda mrefu, kafika umri fulani, angalau basi hata umri wa miaka 14, basi hilo ndilo jina ambalo limeshika nyota yako.
Basi tunapolipata jina hilo tunaweza kujua wewe ni nyota gani, asili yako ni nini, na kama ni asili yako ni moto, ni hewa, ni nini. Na ndipo nitakapokuuliza na wewe ulipotokea, kwa maana ulipozaliwa kwenu, nyumbani kwenu ulipozaliwa, na huko uliko, je, uelekeo huko vipi? Kama hauko sahihi, basi kuna mambo ya kufanya, kuna mambo ya kurekebisha ili uweze kuzimudu changamoto unazokutana nazo huko. Si kwamba mimi nitakupa dawa ya utajiri, hapana. Mimi nakusaidia wewe uweze kupambana na hizo changamoto kwa urahisi zaidi endapo umekosea uelekeo. Ujitizame tu mwenyewe kwamba uko nyota gani na uelekeo ulioenda ni sahihi. Mfano kama nilivyokueleza, kusini ni nyota ya K ambayo majina yao ni D na P. Kuna nyota ya nge ambayo watu wa H na T. Kuna nyota ya samaki L na X. Kwa hiyo kusini kwa maana kutoka ulipozaliwa kwenu, pale kwenu. Je, ulielekea upande wa kusini? Kama wewe unahusika na majina haya ama umekwenda upande tofauti. Tunakuja mashariki. Mashariki kuna punda ambao majina yao yanaanzia na A, M na Y. Wakina Amina, wakina Mariam, wakina Yohana. Tunakuja na simba. Simba ni E au Q, kwa mfano Elia, kwa mfano Queen. Mshale tunakuja kwa mfano E, kwa mfano mshale kuna I au U. Sasa hawa mashariki ni moto. Je, wewe kutoka hapa kwenu ulipozaliwa, je, ulielekea upande gani na unaionaje hali yako? Hii ndiyo siri ambayo watabibu wengi na wasoma nyota wengi hawataki kukupeni, hawataki kuwaelezeni. Kwa hiyo elewa vizuri ule jedwali, usome vizuri, basi ujielewe wewe uko wapi na nyota yako iko vipi. Endapo unajikuta kwamba wewe umekwenda katika uelekeo ambao sio sahihi na tayari umeshawekeza, umeshajenga, huwezi kuhama leo, unafanyaje? Sasa hapo kwenye kufanyaje ndipo ambapo lazima tuonane, lazima tuwasiliane ili tujue namna ya kusaidiana, kwa sababu elimu ya namna hii ni kubwa, haiwezi kutolewa bure. Asanteni sana, nashukuruni ndugu zangu, karibuni sana ofisini kwetu, tuendelee kuwasiliana.